Teresia Masoi, nafanya kazi na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa chini ya mradi wa pamoja wa Kigoma, au kwa Kiingereza tunaita Kigoma Joint Program. Programu hii ilianza mwaka 2017 na imekuwa ikiendelea katika mkoa huu, na tulimalizia kwa awamu ya kwanza katika wilaya nne za mkoa huu ambazo zilikuwa Kakonko, Kibondo, Kasulu, DC na TC. Lakini kwa sasa hivi tuko katika wilaya hizi nyingine nne ambazo zinajumuisha Buhigwe, Uvinza, Kigoma mjini na Kigoma vijijini. Mradi huu wa pamoja kwa sisi watu wa FAO tunajikita katika kuongeza elimu, kuongeza uelewa kwa wakulima kuhusu kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi ni nini? Kilimo hifadhi tunasema kwa tafsiri ya haraka haraka ni kilimo kisichosumbua udongo. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi tumegundua kwamba wakulima wanashindwa kupata mazao ya kutosha na wamekuwa wakisumbuka kwa muda mwingi, wakihangaika, wakitumia mbegu ambazo pengine si sahihi, lakini pia mbinu ambayo si sahihi ambayo inapelekea mwisho wa siku kuharibu mazingira. Kwa hiyo FAO ikajikita katika kuona kwamba kuna haja ya kuwatambulisha wakulima mradi huu, kuwatambulisha wakulima pia mbinu hii ambayo itawasaidia katika kuongeza kipato. Nini mkulima anatakiwa kufanya? Mkulima anatakiwa kuzingatia uhakika na wakati. Ni lini aandae vipimo vyake vya kuweza kuweka mashimo yapasayo katika eneo lake ambalo anatakiwa kulima. Anatakiwa kupunguza uharibifu au usumbufu wa udongo. Na kwa kawaida katika eneo la eka moja mkulima anatakiwa ahakikishe ana mashimo takriban 7,000 ambayo kwa zao la mahindi atapanda punje tatu ambazo mwisho wa siku atakuwa na miche 21,000, na akizingatia matumizi sahihi ya samadi ambayo inahifadhi unyevunyevu katika udongo, lakini pia akatumia mbolea za kukuzia, kudhibiti visumbufu ikiwemo magugu, lakini pia wadudu ambao watapelekea kupunguza mazao. Mkulima huyu mwisho wa siku ana uhakika wa kupata gunia 25 au gunia 30 au kwa lugha nyingine tunaweza kusema tani 2.5 au tani 3. Hii itampelekea mkulima kuondoka katika hatua moja ya umaskini, lakini pia atakuwa amejijengea uhimili katika hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunaona inaikumba sio Tanzania pekee, lakini pia sio Kigoma pekee, lakini dunia nzima imekuwa na kilio hiki cha mabadiliko ya tabia nchi. Wakulima wa Buhigwe kwa leo hii wameanza mafunzo ambayo yanaendeshwa kwa muda wa siku 3, wakielimishwa ni jinsi gani basi wanaweza wakatumia neno uhakika na usahihi, lakini pia kwa wakati, ili waweze kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kupitia kilimo hifadhi.
Kwa jina naitwa Dorotea Simon Magova. Mimi ni mkulima, nimetoka Muyama, kijiji cha Muyama. Nimekuja hapa kwa mafunzo ya kilimo hifadhi. Nikipata mafunzo hapa naenda kuyatekeleza na kufundisha wenzangu kule.
Kwa majina mimi naitwa Josephat Sarira, ni afisa ugani wa kata wa Miyama. Nimekuja hapa pamoja na vikundi vyangu ili kuhakikisha kwamba vikundi vyote vitatekeleza maelekezo ya mafunzo haya ili kuongeza uzalishaji na tija katika mazao yetu ya muhogo, maharage pamoja na mahindi.
Ni zipi faida unazozipata kupitia mradi huu?
Faida tutakazozipata kupitia mradi huu, kwanza tutatunza mazingira kwa kilimo, kutumia kilimo hifadhi, lakini pili tutapunguza gharama za uzalishaji, tatu tutaongeza uzalishaji, lakini nne tutaongeza kipato cha mkulima, pia kupunguza tatizo la utapiamlo na udumavu katika kaya zetu.